Kugerageza Yesu
Ilikuwa ni kupotosha ukweli wa Mungu.
Kwari ukunyuranya n'ukuri kw'Imana, kwari ukunyuranya n'ukuri kw'Imana, kwari uguhindura ukuri kw'Imana.
Kwa hiyo kazi ya shetani ni kupotosha ukweli wa Mungu.
Kubw'ibyo igikorwa cya Satani ni ukuhindura ukuri kw'Imana.
Kwa hiyo hiyo kazi shetani anaifanya mpaka sasa.
Icyo gikorwa n'uyu munsi Satani aragikora.
Ndio maana unaweza ukaona watu wako kanisani, lakini maisha yao, tabia zao za kila siku ni za kupinga mambo ya Mungu,
Kuko bashobora kubona abantu bari mu ishengero, ariko ubugingo bwabo, ingeso zabo za misi yose ni izo kurwanya iby'Imana.
Ni kwa sababu wameamua kumfuata mfalme wa uweza wa
Nuko bahisemo gukurikira umwami w'ikirere.
Kazi nyingine ya shetani ni kuharibu mahusiano yetu na Mungu.
Ikindi gikorwa cya Satani Ni ukonona ubumwe bwacu n'Imana, imigenderanire yacu n'Imana.
Kazi iliyomfanya Yesu
Igikorwa cyatumye Yesu aza ngaha ku isi, ababazwe, apfe, aducungure,
aje duniani, ateswe, afe, atukomboe, ilikuwa ni kututengenezea mahusiano yaliyokuwa yamepotea.
Kwari ukudutegurira no kudutunganiriza imigenderanire yari yaratakaye, yononekaye.
Na shetani anaona tukiendelea kuhusiana na Mungu
Kandi Satani abona, arabona ati tubandanije kugiranira imigenderanire n'Imana, Hari dufise inyungu ikwiye.
tuna faida ya kutosha. Kwa hiyo kazi anayoifanya shetani, kazi ambayo shetani anaifanya
Kubw'ibyo igikorwa Satani akora
ni kuendelea kuharibu yale mahusiano,
akomeza konona ubumwe bwacu n'Imana, kugira ngo umuntu ntagire ubumwe n'Imana, kugira ngo umuntu ntiyumve ijwi ry'Imana, kugira ngo umuntu ntiyegere Imana, ntiyegere Imana, Kugira ngo ayiture imitwaro yiwe.
ili mwanadamu asiwe na mahusiano na Mungu, ili mwanadamu asisikie sauti ya Mungu, ili mwanadamu asimwendee Mungu na kumpa shida zake, na kumpa shida zake. Mungu amesema, nileteeni haja zenu.
Imana yavuze ngo ngo munzanire imitwaro yanyu.
Sasa shetani anapoharibu yale mahusiano,
Satani rero yononye imigenderanire yacu,
mwanadamu hana ujasiri, hawezi kwenda tena mbele za Mungu na kumpa yale haja zake.
umuntu ntaba agishize amanga, ntashobora kwegera Imana kandi ngo ayiture imitwaro yiwe.
Shetani kazi anayoifanya
Kubw'ibyo igikorwa Satani akora ni ukonona ubumwe.
ni kuharibu mahusiano, Na watu wengi mahusiano yao na Mungu yameharibika.
Kandi abantu benshi imigenderanire yabo n'Imana yaraheze.
Anaweza kawa anatembea lakini hana mahusiano na Mungu.
Arashobora kubaho ata migenderanire agifise n'Imana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ameamua kumfuata mfalme wa uweza wa
Kubera iki? Yahisemo gukurikira umwami wo mu kirere.
Na hii ni hatari.
Aka n'akaga.
Naomba nizungumze jambo hilo kwamba ili tuweze kuchomoka kwenye hiyo hatari,
Iki kintu kugira ngo dushobore kuva muri ako kaga,
ili tuweze kumtambua huyu mfalme wa uweza wa anga, tusimfuate,
kugira ngo dushobore kumenya uyu mwami agaze ikirere ntitumukurikire, nuko imfashanyo yacu iracyari hajya nyene,
bado msaada wetu uko pale pale, kwamba tunamuhitaji Mungu wetu awe karibu nasi,
yuko dukwiye kwegera Imana ikabana natwe, ikaba hafi yacu.
Tunamuhitaji Roho Mtakatifu kama kiongozi wetu,
Turakeneye Mpwemu Yera akaba nk'umurongozi wacu.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu, ili aweze kutufanya kwamba tuendelee kuitwa watoto wa Mungu, na tukiwa watoto wa Mungu tutakuwa na mahusiano sahihi na Mungu wetu, na tukiwa na mahusiano sahihi na Mungu wetu tutamwabudu Mungu sawa sawa,
Turamukeneye Mpwemu Yera nk'umufasha wacu, kugira ngo ashobore kutugira dushobore kubandanya kwitwa abana b'Imana, kandi twitwa abana b'Imana, tuca tugiriranira imigenderanire myiza n'Imana. Kandi tugize imigenderanire n'Imana myiza, tuzosenga Imana mu kuri.
Tutamwabudu Mungu sawa sawa.
Tuzosenga Imana mu kuri.
Kama hatuna mahusiano na Mungu, kama bado tunaweza kumfuata mfalme wa uweza wa anga, bado hata mikutano yetu hii
Tutagira imigenderanire n'Imana, namba dushobora gukurikira umwami w'ikirere, na n'ibi bikorane byacu nabyo byoba ata kamaro bifise.
itakuwa haina maana. Mikutano yetu hii itakuwa na maana
Ibi bikorane bishobora kugira akamaro
kwamba tunapokutanika wote tuna mahusiano na Mungu wetu, tunamsikia Mungu wetu akisema nasi, tunamsikia Mungu wetu akituonya, na kwamba hata tunapomwabudu,
igihe dukorana twese dufise imigenderanire n'Imana yacu, twumva Imana yacu ivugana natwe, tukumva Imana iduhanura, Yuko na igihe tuyisenga, igihe tuyiririmbira,
hata tunapomwimbia, hata tunapohubiri, tukiwa na mahusiano na Mungu, Mungu anashuka kusema nasi, Mungu anashuka kutuhudumia.
igihe tuvuga ubutumwa, dufise ubumwe n'Imana, Imana ikimanuka ikavugana natwe, Imana ikimanuka kutugirira neza.
Ili Mungu ashuke kutuhudumia, lazima tujenge mahusiano sahihi.
Kugira ngo Imana imanuke kuduhezagira, ni ngombwa twubake ubumwe.
Bukwiye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Tunahitaji kumtambua mfalme wa uweza wa anga
Gerageza utahure umwami w'ikirere kugira ngo ntitumukurikirane, ariko dushobora kumumenya, Dukeneye imfashanyo ya Mpwemu Yera.
ili tusimfuate na ili tuweze kumtambua tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana sisi wa Pentekoste, mwaka mmoja nikawa nasema kwamba mimi naipenda sana Pentekoste,
Nico gituma twebwe Apantekote, umwaka umwe nagenda mvuga nagenda mvuga nti je ndakunda Pantekote kweli.
naipenda kwa sababu
Ndayikunda kubera
ina mafundisho yasiyogoshiwa,
ifise inyigisho goshiwa,
mafundisho yasiyochakachuliwa.
bafise inyigisho zuzuye, inyigisho zitagira agasembwa, zitagira agasembwa.
Amina. Nikasema napenda sana kwa sababu tangu nilipookoka
Ndavuga nti ndakunda Pantekote kuko kuva nkijijwe narigishijwe, narigishijwe neza n'abatama, n'ubu bamwe turacyari kumwe hano baranyigishije.
nimefundishwa, nimefundishwa sawa sawa na wazee na wengine bado ninao hapa, wamenifundisha. Kwa sababu hiyo ninajivuna, kwa sababu niko kwenye mafundisho sahihi.
Kubw'icyo ndishima kuko ndi mu nyigisho z'ukuri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu aendelee kuwa msaada kwetu ili tuweze kuzitambua hizi hatari, maana bila Roho Mtakatifu hizi hatari zitatuweka pabaya.
Turakeneye Mpwemu Yera abandanye kuba umufasha kuri twebwe kugira ngo dushobore gutahura aka kaga, kuko atari Mpwemu Yera aka kaga kazodushitsa habi, na
Tunaweza tukawa tunakusanyika hivi, tunaweza tukawa tunakusanyika hivi, lakini kumbe si kwa ajili ya Mungu.
twoshobora kuba dukoranye uku, ariko tukaba tudakoranye ku bw'Imana, tugakorana gusa nko kwiyerekana,
Tukawa tumekusanyika tu kama kujionesha, tukawa tunakusanyika tu kama ili muradi,
tugakorana gusa nk'umugambi, ati naje bambone, n'urya bamubone, n'urya tubonane tumenyane.
na mimi wanione na nimuone na yule, nifahamiane na yule, lakini kusudi kubwa la mikutano kama hii,
Ariko intumbero nini ku bikorane nk'ibi, igihe dukoranye hano
tunapokuwa tumekusanyika hapa, tunahitaji kumsikia Mungu akisema nasi, tunahitaji kupata mabadiliko mapya, tunahitaji kugeuzwa upya, tunahitaji kujua ni nini mapenzi ya Mungu ili tutembee katika haya.
tuba tugomba kumva Imana ikivugana natwe, tuba dukeneye guhindurwa, tuba dukwiye guhindurwa basha, tuba dukeneye kumenya ubugombe bw'Imana kuri twebwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe.
Hatari ya tatu na ya mwisho,
Akaga kagira gatatu nako ariko kanyuma,
hatari ya tatu na ya mwisho kati ya Ukristo.
akaga kagira gatatu ari nako kanyuma ku bukristo.
Waefeso, tunarudi kule kule kwa Waefeso sura ile ya pili na mstari wa 3,
Dusubire mu Banyefeso kirya gice cya 2 umurongo wa 3.
mstari wa 3,
Dusubire mu Banyefeso 2:3.
ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Kandi natwe twese twahora muri bo kera mu kwifuza kw'imibiri yacu, tugakora iby'imibiri n'imitima byacu bigomba, kandi mu kameremere kacu twari abo kurakirwa nk'abandi bose.
Amina.
Amen.
Hatari ya tatu
Akaga kagira gatatu ni ibyifuzo by'imibiri yacu, ibyifuzo by'imibiri yacu.
ni tamaa za miili yetu, tamaa za miili yetu. Kwa nini tunasema tamaa ya miili kwamba ni hatari?
Kuki tuvuga yuko ibyifuzo by'imibiri yacu ari akaga?
Nini maana yake?
Bisobanurwa ngo iki?
Tamaa ya mwili ni kushindwa kuuzuia mwili
Ibyifuzo by'umubiri ni ukunanirwa kugumya umubiri.
pale unapowaka tamaa, pale mwili unapowaka tamaa
No. Igihe umubiri ufashwe n'ukwifuza,
kufanya yaliyo kinyume na neno la Mungu.
uca ukora ibinyuranye n'ijambo ry'Imana.
Sikiliza, mwili hauwezi kumpendeza Mungu, lakini roho ndiyo inayompendeza Mungu.
Umviriza, umubiri ntushobora guhimbara Imana, ariko impwemu niyo ihimbara Imana.
Sasa Paulo anasema hivi, anasema ambao sisi sote nasi tulienenda kati yao
Rero Pawulo avuga ngo, ibyo natwe kera twagendera muri ibyo nkabo,
kwa kutimiza tamaa za miili yetu.
tugashitsa ibyifuzo by'imibiri yacu.
Lakini mtu anaweza kujiuliza pia, je, kuna mwanadamu mzima ambaye hana tamaa?
Ariko umuntu ngaho arashobora kwiha ikibazo ati mbega hari umuntu muzima yoba adafise ibyifuzo?
Kuna mwanadamu mzima kabisa kabisa ambaye hana tamaa?
Ati mbega hari umuntu akomeye akomeye atogira Ibyifuzo.
Kama hana tamaa anaishije sasa?
None atagira ibyifuzo yoba hate?
Anaishije sasa?
Yobaho gute?
Sikiliza, Kuishi kwa kufuata tamaa ya mwili
Umviriza. Kubaho dukurikira kamere k'ibyifuzo by'umubiri
ni kushindwa kuuzuia mwili
ni ukunanirwa kugumya umubiri
pale unapowaka tamaa kufanya yaliyo kinyume na neno la Mungu.
igihe umubiri ufashwe n'ibyifuzo bikomeye bica binyuranye n'ijambo ry'Imana.
Sikiliza, baada ya kuwa tumeokoka,
No, nimwumvirize, tumaze gukizwa,
Mungu ametoa utaratibu,
Imana yaduhaye urutonde.
Mungu ametoa maelekezo.
Imana yaratweretse inzira ducamo.
Maelekezo ni neno la Mungu.
Inzira ducamo ni ijambo ry'Imana.
Na mtu akishindwa kulishika neno la Mungu,
Umuntu iyo ananiwe kugumya ijambo ry'Imana, umuntu ananiwe kumvira ijambo ry'Imana,
mtu akishindwa kulitii neno la Mungu, mtu akishindwa kuliheshimu neno la Mungu, kwa vyovyote hawezi kuuzuia mwili wake.
umuntu ananiwe kubaha ijambo ry'Imana, uko biri kose ntashobora kugumya umubiri wiwe.
Ukishindwa kulitii neno la Mungu,
Bikunaniye kumvira ijambo ry'Imana, ntushobora kugumya umubiri wawe.
huwezi kuuzuia mwili. Tunauzuia mwili.
Tugumya umubiri.
Mwili unapokuwa umewaka tamaa kufanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, pale
Igihe umubiri wafashwe n'ibyifuzo ngo ukore ibinyuranye n'ukugomba n'Imana,
tunapokuwa tumelishika neno la Mungu,
ni harya tuba dufashe ijambo ry'Imana tukarigumya.
pale tunapokuwa pia tumelitii neno la Mungu,
Naha gusa umuntu yumvira ijambo ry'Imana, tukumvira ijambo ry'Imana, tugakunda ijambo ry'Imana,
tunalisikiliza neno la Mungu, tunalipenda neno la Mungu, tunalifanya kuwa ni kiongozi chetu.
Ijambo ry'Imana tukarigira umurongozi wacu.
Hatari kubwa katika eneo hili,
Akaga gakomeye muri iki kibanza,
na mpaka watu wanashindwa kuuzuia mwili,
kugeza aho abantu bananirwa kugumya umubiri cyangwa kwirinda,
ni pale neno la Mungu linapokuwa linasema. Wakati mwingine
ni muri urya mwanya ijambo ry'Imana riba ririko riravugwa,
mtu halipokei kama neno lake,
umuntu ntaryakire nk'ijambo ry'Imana,
halipokei kama ujumbe wake,
ntaryakire nk'ubuhanuzi bwiwe,
kwamba Mungu anasema naye kwa wakati huo
ati mbega Imana iri kwivugana nanje muri uyu mwanya
kupitia neno na kupitia watumishi wake.
biciye mu bakozi no mu ijambo ry'Imana.
Matokeo yake anasema hilo neno linamhusu fulani,
Ugasanga kw'iherezo uwo muntu avuga ngo iryo jambo riraba naka,
hilo jambo linamhusu fulani.
ngo iryo jambo ni irya naka.
Na akishakuwa na hiyo hali,
Kandi amaze kuba muri ubwo buryo,
hata hizi siku tatu nne tulizomaliza hapa,
n'iyi minsi 3 tumaze ngaha,
watu wanaweza wakasema mimi nimebarikiwa sana,
abantu bashobora kuvuga ati jye narahezagiwe cyane,
mimi nimeguswa sana na neno la Mungu, mimi nimemsikia sana Mungu akisema nami.
jewe narakozwe ko n'ijambo ry'Imana, je narumvise Imana ivugana nanje.
Lakini mtu wa namna hiyo aliyelisukumia neno kwa mtu mwingine,
Ariko umuntu ameze atyo yasunikiye ijambo ry'Imana ku wundi muntu,
yeye atatoka wa kawaida,
wewe avaho uko yaje,
hatakuwa na mabadiliko yoyote.
ntahinduka na rimwe ryigera kuri we.
Na mwisho wa siku sasa
Kandi ku iherezo ry'umwanya
hawezi kushindwa kuuzuia mwili.
uyu ntashobora kwirinda ntashobora kurinda umubiri.
Hawezi kumkuta dakika hii yuko, hawezi kumkuta muda huu yuko kwa Mungu, hawezi kumkuta muda huyu, muda mwingine yuko kwa shetani.
Ushobora kumusanga umwanya umwe ari ku Mana, uwundi mwanya ari kwa Satani.
Na mwisho wa siku wale wa pembeni wanasema, hivi yule si Mpentekoste yule, hivi yule si mwimbaji yule, mbona anafanya hayo?
Hanyuma ku iherezo bariya abantu bo hanze bakavuga, bagahava bavuga ati ujya mbega si umupantekote, ati ujya si umuririmbyi, na ati mbega ko ariko akora bijya bintu, kubera yarumvise ijambo ry'Imana, ntiyaryakiriye nka rwiwe, yarigize nk'iry'uwundi.
Mbona anafanya hayo? Kwa sababu alilisikia neno la Mungu, hakulipokea kama la kwake, alilifanya kama la mtu mwingine. Kwa sababu hiyo, kama ukilisukumia mbali neno la Mungu,
Kubw'ico namba ijambo ry'Imana urisunuriye ahandi, ntushobora guhezagirwa, ntirishobora kugutunganya, kandi ntahinduka na rimwe rishobora kukubako.
huwezi kubarikiwa, haliwezi kukutengeneza, wala huwezi kuwa na mabadiliko ya aina yoyote. Lakini ukilipokea neno la Mungu, ukalipokea kama la kwako, ukasema ya Mungu, asante kusema nami, asante kuniambia hayo, utayaona mabadiliko, na kwa sababu hiyo utazishinda tamaa za mwili.
Ariko wakiriye ijambo ry'Imana ukaryakira nka rwawe, ukavuga ati ewe Mana urakoze kuvugana nanje, urakoze kumbwira ibi, uzobona guhinduka. Kubw'ibyo rero uzonesha ibyifuzo by'umubiri.
Sikiliza, matendo ya mwili ukisoma katika Wagalatia
Umviriza, ibikorwa by'umubiri usomye mu cete cyandikiwe Abagalatiya
sura ya 5 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21,
kiriya gice cya 5 umurongo wa 19 kugeza 21,
utayaona matendo ya mwili yameandikwa pale.
uzobona ibikorwa by'umubiri biranditse hajya.
Na haya ni hatari sana,
Kandi bijya n'akaga gakomeye, n'akaga cyane,
ni hatari sana, tunapaswa kuyaogopa
dukwiye kubizibukira
ili tuweze kwenda mbinguni.
kugira dushobore kujya.
Mu ijuru.
Lazima tuyaogope mambo ya namna hiyo.
Ni ngombwa ibyo tubizibukire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu adufashe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Tunahitaji kujua haya mambo.
Ibi bintu turakwiye kubimenya.
Naomba nirudie neno moja kwamba baada ya kuwa sisi tumeokoka,
Ngo mbasubire muri iri jambo rimwe yuko inyuma yuko twakijijwe,
Mungu ametoa utaratibu wa maisha yetu,
Imana yaraduhaye urutonde rw'ubuzima bwacu.
na utaratibu wa maisha yetu ni neno la Mungu.
Kandi urutonde rw'ubuzima bwacu ni iri jambo ry'Imana.
Utaratibu wa maisha yetu ni Roho Mtakatifu, ni kumpokea awe ndani yetu.
Urutonde rw'ubuzima bwacu ni Mpwemu Yera, ni ukumwakira akaba muri twebwe.
Roho Mtakatifu yeye atatuongoza, yeye atakuwa mwalimu wetu, yeye atatuelekeza ni kwa namna gani tuishi.
Mpwemu Yera we azaturongora, we azaba umwigisha wacu, azodutumbereza uko dukwiye kubaho.
Lakini Wakristo kwa sababu hatulipendi neno la Mungu, Wakristo kwa sababu hatumtaki Roho Mtakatifu, matokeo yake tumeishi tu maisha ya zigizaga.
Ariko abakristo kuko tudakunda ijambo ry'Imana, abakristo kuko tudagomba Mpwemu Yera, ibivamwo usanga tubaye mu buzima buzazanye, ubuzima bw'ikizazane butagira intumbero,
Hatuna mwelekeo, hatuna mwelekeo, hatuna tunapoanzia wala tunakoishia.
ntitugira iyo tuva, ntitugira iyo duhereza.
Lakini Mkristo aliyekuwa, Mkristo aliyekomaa, Mkristo anayelitii neno la Mungu
Ariko umukristo akuze, umukristo yumvira ijambo ry'Imana,
ana mwelekeo,
arafise intumbero,
anaweza kuzijua hatari zinazosonga Ukristo wake,
arashobora kumenya akaga kagwanya ubukristo bwiwe, aratahura imigendere y'agakiza kiwe.
anajua masharti ya wokovu wake. Haishi hivi hivi tu,
Ntapfa kubaho ukunyene gusa bisanzwe, abaho yiyubara cyane.
anaishi kwa tahadhari kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Napomaliza naomba nikuambie kisa hiki.
Aho ngomba kumara nagira ndakubwire iyi nyanduruko.
Kulikuwepo na kijana mmoja,
Hari umusore umwe,
yeye alizaliwa katika mazingira duni sana,
we yavukiye ahantu bakenye cyane, yavukiye ahantu hagoye bakenye,
na kwa bahati mbaya kwake
kandi ku gihamana ciwe kibi
hakuwa na wazazi wake.
ntiyagira ababyeyi biwe, nta babyeyi yari afise.
Lakini yule kijana akakuwa.
Ariko uwo musore arakura.
Kitu kikubwa na kizuri katika maisha yake,
Ikintu kinini kandi cyiza mu buzima bwiwe, yarakunze Imana, yaramenye Imana.
alimpenda Mungu, alimjua Mungu. Lakini pamoja na mazingira hayo magumu ya umaskini,
Ariko muri uko kuntu yari abayeho mu bukene, mu bworo,
alihitaji kupata mwenzi, alihitaji kupata mke.
yarakeneye kuronka umukenyezi.
Mwisho wa siku akapenda binti mmoja.
Igihe kimwe akunda umwigeme umwe, aramuresha.
Alipompenda
Amaze kumukunda,
basi yule binti naye hakujali,
nuko uwo mukobwa ntacyo byamutwaye, nawe nyine aramukunda, baremeranya kubakana.
na yeye akampenda, wakakubaliana kuoa. Katika tamaduni na mila zao,
Mu mico n'imigenzo yabo
basi wakaoana.
Barubakana.
Baada ya kuwa wameoana, wakaishi kwa muda mfupi sana.
Bamaze kubakana, babana umwanya muto cyane.
Yule kijana yule akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaangalia mbele yake, akaangalia na nyuma yake, akaona maisha hayaendi.
Wa musore araba mu kubafu, araba mu kuryo, araba imbere yiwe, araba n'inyuma yiwe, Abona ubuzima ntibugenda.
Alichofanya, alikaa na mke wake, akamwambia, sasa mke wangu, wewe ulinikubali mimi maskini,
Icyo yakoze, yicaye n'umukenyezi wiwe, aramubwira ati: "Madamu wanjye, wewe waranyemeye ndi umworo w'umukene, ariko muri byose
lakini yote kwa yote inabidi tu uniache mimi nikatafute maisha sehemu nyingine,
bisaba yuko mpera nkagenda kurondera ubundi buzima,
niende nikatafute chochote kitakachotusaidia katika maisha yetu,
ngenda ahandi nze kurondera icyo nshobora kuzodufasha mu kubaho kwacu,
niende nikafanye vibarua kwa watu ili nikapate chochote.
ngende nze guca ingero mu bantu kugira ngo turonke icyo dufasha."
Mwishowe yule mama anasema, mume wangu, haina shida,
Ku iherezo wa mukenyezi aravuga ati: "Mugabo wanjye, nta ngorane, woshobora ukafata urugendo, woshobora kugenda nta ngorane."
unaweza ukasafiri, unaweza ukaenda tu. Basi wakakubaliana.
Nuko barabyumvikana.
Lakini yule baba kwa sababu alikuwa anamheshimu Mungu,
Ariko wa mugabo, uwo mushingantahe, kuko yubaha Imana,
alikaa na mke wake akamwambia jambo moja,
yaricaye n'umukenyezi wiwe Ijambo rimwe.
Anasema, mama, mimi wakati wangu wa kusafiri umefika.
Arambwira ati: "Madamu, igihe cyanjye cyo kugenda kirageze.
Naomba uwe mwaminifu kama tulivyokubaliana.
Ndagusabe ube umwizigirwa nk'uko twasezeranye.
Usinisaliti.
Ntumbambe canke ntungirire nabi, ntumpemukire.
Usisaliti ndoa yetu.
Ntuhemukire umubano wacu.
Uwe mwaminifu mpaka hapo nitakaporudi.
Ubu umwizigirwa kugeza aho nzogarukira.
Mama yule aliposikia hayo maneno
Uwo mukenyezi yumvise ayo majambo aca arakorora amosozi.
alilia machozi, lakini akamwambia mume wake pia,
Yongera arabwira umugabo wiwe kandi
mume wangu, mimi nakupenda sana,
ati: "Mushinga nawe wanje, je ndagukunda cyane.
mimi naahidi mbele yako
Je ndasezeranye imbere yawe
nitakuwa mwaminifu
nzoba umwizigirwa kugeza aho uzogarukira."
mpaka utakaporudi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adufashe cyane.
Wakati ulipofika, yule baba akasafiri, mke wake akamsindikiza, wakaagana.
Igihe kigeze, wa mushinga ntafata urugendo, umukenyezi aramuherekeza, barasezerana.
Wakati wanaagana, mama hatamani mume wake aende,
Igihe bagomba gusezerana, umukenyezi ntiyagomba kuvana n'umugabo wiwe,
lakini kwa sababu tu ni shida na wamekubaliana,
ariko kandi kuko bivuye ku ngorane kandi babisezeranye, aravuga ati: "Nta kundi, reka agende."
akasema ni lazima basi aende. Yule baba akasafiri safari ndefu,
Wa mugabo afata urugendo rurerure,
akaenda huko mbali.
aragenda hiyo kure.
Yule mama akabaki nyumbani.
Umukenyezi asigara mu rugo.
Sisi wote watu wa ukanda huu
Twebwe twese abantu bo muri aka karere turazi inzu z'ibiti.
tunajua nyumba za miti. Walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya miti.
Baba mu nzu z'ibiti zubakishijwe ibiti.
Basi mama akabaki pale peke yake,
Nuko umukenyezi asigara wenyine aho mu rugo,
akabaki mwaminifu kama walivyokubaliana na mume wake.
asigarana ubwizigirwa nk'uko babisezeranye n'umugabo wiwe.
Baba yule akaenda huko
Uwo mugabo yagiye iyo, aronka akazi, igikonkwano, aronka icatira cyangwa ikonkwano.
akapata kibarua. Alipopata kibarua, alipopata hicho kibarua kwa huyo tajiri,
Amaze kuronka ico gikonkwano kuri uwo ku mutunzi, aca arakora igikorwa, aca arakora igikorwa.
akafanya kazi, akafanya kazi. Yule tajiri akawa hamlipi,
Uwo mutunzi ntiyamugerera, ntiyamuhemba,
lakini tajiri yule akawa mwaminifu pia,
ariko kandi uwo mutunzi aba umwizigirwa, agenda amubikira,
akawa anamtunzia tu, akamwambia basi mimi sitakulipa, lakini siku utakapotaka kurudi nyumbani
aramubwira ati: "Je sindakuriha, ariko igihe uzoba ugomba guhaguruka ngo usubire muhira, uzombarira rero nce ndaguhereza."
utaniambia basi mimi nikulipe. Yule baba naye akaendelea kuwa mwaminifu, akafanya kazi.
Uwo mugabo nawe nyine ashishikara kuba umwizigirwa, arakora ibikorwa.
Mwaka wa kwanza ukaisha,
Ukwezi kwa mbere, umwaka wa mbere urahera, umwaka wa kabiri urahera, n'umwaka ugira gatatu urahera, kugeza imyaka 20.
mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu ukaisha, mpaka miaka 20. Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adufashe cyane.
Baada ya miaka 20,
Inyuma y'iyo myaka 20, wa mugabo yibuka umukenyezi wiwe, aravuga ati: "Birankwiye ko nsubira muhira kugira ngo mbone umukenyezi wanje.
yule baba akamkumbuka mke wake kwamba napaswa sasa mimi nirudi ili nikamuone mke wangu. Muda ni mrefu sana, muda unatosha.
Haciye igihe kirekire, igihe kirahagije."
Akaenda kwa tajiri.
Acaja kuri wa mutunzi.
Alipoenda kwa tajiri, akamwambia mimi nataka sasa, wakati umefika, natakiwa mimi nirudi nyumbani.
Amaze kuja kuri wa mutunzi, aramubwira ati: "Mugenzi, igihe kirageze, jewe bisaba ko nsubira imuhira."
Tajiri akamwambia haina shida, wewe kesho uje uniambie ni kiasi gani unadai.
Umutunzi aramubarira: "Nta ngorane, wewe jo uze umbwire ni igitigiri kingana gute unyishuza."
Basi kesho yake kijana akaenda,
Nuko bukeye wa muhungu aragenda, barakora ibiharuro n'uwo mubosi.
wakafanya mahesabu na tajiri. Walipomaliza kufanya mahesabu na tajiri,
Bahejeje gukora ibiharuro n'umubosi, uwo mutunzi aramubwira ati: "Genda uryame, hanyuma ejo uce uzinduka."
tajiri akamwambia nenda kalale, alafu kesho uje. Kesho akaamuka tena naenda pale.
Bukeye arabyuka, arasubira aragenda.
Alipofika pale kwa tajiri, tajiri hakumpa pesa.
Ashitse kuri wa mutunzi, uwo mutunzi nta n'urungoro yamuhaye.
Tajiri akampa mikate,
Umutunzi acamuha imitsima, imitsima ibiri.
mikate miwili. Amwambia kazi yote uliyofanya
Aramubwira ati: "Ibikorwa byose wakoze,
malipo yake ni hii mikate miwili.
ingero yavyo ni iyi mikate ibiri.
Lakini pamoja na hayo, sikiliza nikupe maelekezo.
Ariko hamwe n'ivyo, umviriza ndakubwire, ndaguha urutonde.
Wewe wakati unakuja kufanya kazi hapa, uliniambia una mke.
We igihe waza gukora akazi hano, wambwiye ngo ufise umukenyezi.
Ndiyo? Akasema ndiyo.
Aravuga ati: "Yego, nivyo nivyo."
Akasema sasa huu Mkate huu,
Aravuga ati rero uyu mutsima, uyu mutsima uyu
huu mkate huu utaula siku utakapofika kwa mke wako,
uzoza kuwurya umunsi washitse ku mukenyezi wawe imuhira.
Lakini huu mkate wa pili huu,
Ariko uyu mutsima ugira kabiri,
huu utakusaidia, ni chakula chako cha njiani.
Uyu ni uwo kugufasha mu rugendo rwo kugushikana.
Naomba uyashike haya.
Ndagusabye ibi bintu bigumye.
Kijana kauliza, hamna fedha?
Arabaza ati nta mahera?
Asema malipo yako ni hiyo mikate miwili.
Aramubwira ati ingero zawe ni imitsima ibiri.
Lakini tajiri akamwongezea masharti mengine,
Ariko uwo mutunzi yongera kumuha urutonde kandi.
Akamwambia hivi, tazama unakotoka ni mbali,
Aramubwira ati tazama,
tazama unakotoka ni mbali, na safari yako ni ndefu mno.
ati raba iyo wavuye ni kure, kandi urugendo rwawe narwo ni runini cyane.
Naomba nikwambie masharti makubwa matatu.
Nagira ndakubwire ibintu bitatu ngenderwako bikomeye.
Amina.
Ameni.
Sharti la kwanza, utakapokuwa unasafiri,
Ikintu cya mbere ngenderwako, igihe uzoba uri mu rugendo ugenda,
angalia usipite njia ya mkato.
Uze urabe ntuce mu nzira zoroshe.
Akasema ndio nakusikia,
Aravuga ati yego ndakumva.
Lakini sharti la pili, ngoja niende haraka ili tumalize.
Ariko ikindi kintu ngenderwako kigira kabiri, ikindi kintu ngenderwako kigira kabiri, igihe uzoba uri kuragenda,
Sharti la pili, utakapokuwa unasafiri, angalia usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Ati urabe ntiwivange mu bintu bitakuraba.
Hayo mambo yasiyokuhusu sio ya kwako.
Ibintu bitakuraba si rwawe.
Asema sharti la tatu,
Aramubwira ati ikindi kintu ngenderwako kigira gatatu, ikindi kintu ngenderwako kigira gatatu,
sharti la tatu, angalia utakapokuwa umesafiri na ukafika nyumbani,
ati urabe neza niwamara gufata urugendo ugashika muhira,
usifanye maamuzi bila kufikiri.
Ntuzogire ikintu uhitamo cyangwa ufate ingingo utabanjije kwiyumvira.
Akasema baba, kwa heri.
Aramubwira ati mutama bye.
Kumbuka nimekupa masharti matano.
Aramubwira ati mugenzi bye, ati ariko wibuke ndaguhaye ibintu ngenderwako bitanu.
Nikisimama hapa naomba nikwambie neno.
Mpagaze ngaha, ngihagaze ngaha nagira ndakubwira,
Baada ya kuwa tumeokoka, narudia tena, Mungu ametoa utaratibu wa maisha.
tumaze gukizwa, ndasubiramwo, Imana yaraduhaye urutonde rw'ubuzima bw'ubugingo cyane.
Mungu ametoa hatari tunazoweza kukutana nazo,
Imana yaratweretse akaga dushobora guhura nako,
na tusiposhika hayo ambayo tumeelekezwa na Mungu,
kandi ibyo nitutabigendera tweretswe n'Imana,
ni ngumu sana kufika mbinguni,
biragoye cyane kwinjira mu kuko jewe ndazi Iyi mibabaro yose.
kwa sababu mimi najua taabu yote hii. Hata juzi wakati sisi tunakuja,
Na ryari igihe twebwe twariko turaza,
niko na pasta wangu pale, nikawa namuuliza mbona tunaporomoka poromoka hii milima yote,
ndi kumwe na pasiteri wanjye hajya, nagira ndamubaza ati mbega yemwe ko turiko tumanuka cyane,
tunaenda wapi hata tusipowajua?
Aha tugiye hehe kandi tutanahazi?
Na itakuwa hatari sana kama tunaweza tukaporomoka hivi,
Ati kandi nakaga cyane namba dupfa kugenda gusa,
tukasafiri hivi, na mwisho wa siku na hiyo mbingu tusiione.
Dupfa kugenda gusa duhuruduka, n'akaga gakomeye kuri wa munsi birashoboka ijuru ntituribone.
Nikasema itakuwa hatari kubwa
Ndababwiye nti n'akaga bizotubera akaga gakomeye
kama hatutaiona mbingu.
Hamwe tudashitse mu ijuru.
Ni ngumu sana, itakuwa hatari.
Ni ibintu bikomeye cyane, n'akaga gakomeye.
Sikiliza nikwambie.
Umviriza ndababwire.
Tuendelee na mfano wetu.
Tubandanye
Yule kijana akasafiri.
Wa musore, wa mugabo arabandanya.
Aliposafiri akakutana na watu njiani, wakamwambia, baba, unaenda wapi?
Afashe urugendo, ahura n'abantu mu nzira, baramubwira, Ati wa mugabo ujya?
Akasema mimi naenda huko.
Aramubwira ati jewe nda hariya.
Wakasema huku nakokwenda, huku nakokwenda utachelewa kufika.
Baramubwira ati hiyo ugenda, iyo uri kuraja, Uzateba gushikayo.
Sisi tunafikiri njia hii hapa inaweza kukuharakisha kufika.
Twe twiyumvira iyi nzira yaha Yoshobora kugufasha gushika n'ingoga.
Yule kijana akataka kuvutika
Wa mugabo bigomba kumukwega yuko yoca muri iyo nzira kugira ngo ashobore gushika, ariko aribuka
kwamba apitie hapo ili awahi kufika, lakini akakumbuka tajiri wake alimpa maelekezo
Shebuja yaramuhaye ibyangenderwako
kwamba katika safari yake asipitie njia ya mkato, kwamba inawezekana hiyo njia ina hatari zake,
yuko mu rugendo rwiwe adakwiye guca mu nzira yuko bishoboka iyo nzira ikaba irimo ifise akaga kayo, kandi
na kumbe hiyo njia
iyo nzira rero
ya mkato waliomwelekeza hao Walikuwa wanakaa majambazi.
yo hafi. Hari ibisuma.
Jamaa akaamua kupita kule mbali.
Wa mugabo yemera kwijanira ya nzira ya kure.
Alipokutana na wachache waliopita kwenye hiyo njia ya mkato,
Ahuye n'abantu bakeya bace muri ya nzira ya hafi, aravuga, baramubwira
akasema, wakamwambia kwamba hapo tayari wameua watu.
Ati: "Yewe, muri iyi nzira twaciyemo bishe abantu."
Akakumbuka neno, asema, tajiri aliniambia, kumbe alikuwa na nia ya kuniponya.
Aribuka ijambo, aravuga ati: "Databuja yari yambwiye, yari afise ishaka ryo kunkiza."
Akaendelea na safari.
Arabandanya urugendo.
Usiku ukaingia.
Ijoro ririnjira.
Usiku ulipoingia, akatafuta mahali pa kulala,
Ijoro rishitse, arondera aho yorara.
Akapata eneo la kulala,
Aronka ahantu arara,
tena kwenye nyumba ya wageni.